Ambapo inagharimu shilingi 50,000. Mbili, ukamilishaji wa ofisi ya skauti ambapo tunahitaji mlango mmoja shilingi 50,000, 500,000 mlango mmoja, dirisha moja 300,000, sementi mifuko 7 154,000. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kukubali ombi letu na kujumuika nasi leo na kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Ni imani yetu kuwa unazo shughuli nyingi za taifa na binafsi, lakini imetuthamini na kukubalia ombi letu. Mungu akubariki sana. Risala hii imeandaliwa na
Itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii, ndugu mkuu wa shule, kwanza nijitambulishe kwa majina. Mimi naitwa Mwita Robert Anthony Msabi, vile vile ndiyo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Nyamisangura. Niko hapa leo hii mbele ya hadhara hii kwa kumwakilisha aliyekuwa mgeni rasmi ambaye alitakiwa ndiyo awepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu mengi ya kikazi ya nje ya wilaya hii na mkoa huu, alipopata mwaliko huu hakusita kutokushiriki na ninyi. Basi hata kama ana majukumu mengi ya kikazi na hata kama alikuwa yuko nje ya mkoa huu na wilaya hii, lakini hakusita kujumuika nanyi. Tuliwasiliana naye akaniagiza nije hapa, nije kumwakilisha katika hafla hii ya wahitimu wa skauti leo hii. Nipende kumtaja kwa majina, anaitwa Samuel Marembera, ni kijana wetu wa Tarime, lakini makazi yake ni Nyamongo. Alipopata mwaliko huu hakusita kuungana na ninyi na wala hakurudi nyuma na wala hakuwa na rongorongo wala chenga chenga. Alikubali moja kwa moja na alinituma kuja hapa kumwakilisha mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata hii ya Nyamisangura. Kwanza kabla sijaenda mbali, ndugu mkuu wa shule, nimesikia malalamiko yako ukisema kwamba kuna vijana wa kata hii na wa mtaa huu wa Msati ambayo inaunganisha mitaa miwili, Msati na Bugosi. Nitumie kipaza hichi na vyombo hivi kukuhakikishia ndugu mkuu wa shule ya Nyamisangura tuleta hapa. Ndugu mkuu wa shule, mimi kwanza niwapongeze sana wadogo zangu wahitimu mnaohitimu leo mafunzo ya scout. Nafikiri wengi wenu mlio hapo mnanifahamu, tunakutana kwenye chama huko na mtaani. Bahati nzuri nimefika hapa, nimekuta vijana wengi mlioko hapa mnanifahamu na tunafahamiana vizuri. Nipende kuwaasa kitu kimoja wadogo zangu na wahitimu wa leo mnaohitimu mafunzo haya ya skauti kiwilaya. Mmesema hapa mlezi wenu kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimkoa ni RC ambaye ni mkuu wa mkoa wa mkoa huu wa Mara. Kiwilaya ni DC ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Tarime inayounganisha majimbo mawili, Tarime mjini na Tarime vijijini. Nipende kuwaasa wadogo zangu, nimesoma vizuri risala yenu na nimeisikia vizuri. Hapa naona mnazingatia sana nidhamu. Sasa mimi je, niwaulize swali ninyi, je, mna nidhamu?
Nauliza tena swali, je, mna nidhamu? Nimeona hapa mlianza mkiwa wengi, lakini leo mnaohitimu mko wachache, ambao mnaohitimu kiwilaya mliofuzu ni 25. Kwa hiyo msijione nyie ni bora sana kuliko wale wengine walioferi, mkajikweza mkaona kwamba mmeshafika mlipokuwa mnaenda. Mkuu wa shule ametoa risala nzuri sana hapa na nasaha nzuri kuwasihi nyie vijana, na vile vile mnaenda kuhitimu kidato cha 4, sio kumaliza, mnaenda kuhitimu kidato cha 4. Kwa hiyo tuna imani mtaenda kuwa mabalozi wazuri huko mnapokwenda mitaani kwenda kuwaelimisha vijana wengine, kwa sababu tukiangalia sasa hivi mmomonyoko wa maadili umeshuka kwa kasi kubwa. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnafahamu mmomonyoko wa maadili umeshuka kweli kweli. Hatuwezi kuficha wala kuonea aibu wala haya kwa mmomonyoko huu wa maadili unaotuathiria vijana wetu, hususan vijana wadogo. Vijana wadogo sasa hivi wanakuwa wakifanya matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Sasa hivi vijana, hususan vijana rika lenu kama nyie wanafunzi mnaosoma hapa, mmekuwa mmejiingiza kwenye vitendo vya ngono, madawa ya kulevya, mnavuta bangi, mmejiingiza kwa matendo ya jinsia ya aina moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi nipende kuwaasa wadogo zangu na wanafunzi wa Nyamisangura Sekondari, nafikiri mko huko mnapokwenda mtakuwa mabalozi wazuri wa kwenda kuelimisha wadogo zenu wanaowafuata na wale wakubwa zenu ambao wanafanya tabia kama hizo. Mimi nipende kuambia kwa wale ambao wanakutana na wale watu ambao wanakuja kuwashawishi kwa namna moja au nyingine kwamba muweze kufanya mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, naomba muweze kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa mtendaji wa mtaa, kwa mtendaji wa kata au polisi, ili huyo mtu aweze kushughulikiwa mara moja. Ndugu zangu na wahitimu wa skauti wa wilaya ya Tarime, hususan Tarime mjini, mimi sitokuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza kwa sababu aliyetakiwa kuja kuzungumza maneno mengi sana haya hapa ni ndugu yangu Samuel Marembela. Mimi ni kama mpambe wake aliyeniagiza kuja hapa. Siwezi kuja tu nikakaa kwamba nimekuja kumwakilisha nikaacha kusema hata neno. Nipende kwenda moja kwa moja kwenye hizi changamoto mlizotaja hapa. Alipopigiwa simu kabla ya kuja hapa tuliconfirm sisi kwa mwalimu Muoza pamoja na mimi pamoja na yeye. Yeye amepokea hizi changamoto zenu, lakini nafikiri hatukumwasilishia huu ukosefu wa bendera na simenti mifuko 7. Aliwasilishiwa mlango mmoja pamoja na dirisha la grili na mlango wa grili pamoja na dirisha la aluminium. Hivyo vyote amevipokea na atavitekeleza. Kwa hivyo ambao tulikuwa tujamwasilishia, nafikiri tutamwasilishia, na nafikiri kwa sababu ni kijana wetu mjasiriamali na ni kijana wetu mpenda maendeleo, nafikiri tukimwasilishia hivi atavifanyia kazi kwa wakati maalum. Sitapenda kuwa na maneno mengi sana, ndugu mkuu wa shule. Nipende kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri mlionipokea hapa.